Ninahitaji kuongea na wale wazazi wote ambao mnaojua ya kwamba watoto wenu ni wahalifu, lakini mnakataa, mnawatetea ya kwamba watoto wenu si wahalifu, na ilihali mnajua wenyewe ya kwamba watoto wenu ni wahalifu. Wanapiga watu, wanawaibia watu, halafu hata wengine wanavunja maduka za watu, wanawaibia pesa, wengine wanaiba sukari kwa mfano, wengine wanaiba mikate, wanaiba mafuta na vitu zingine. Hata wengine wanaiba simu, wanakuletea wewe mzazi, halafu unavipokea, unaficha, unaanza kuvitumia. Hauwezi ukamkataza mtoto wako aache uhalifu. Watu wamejaribu kukuambia kama mzazi, umekataa. Unasema mtoto wako si mhalifu, unamtetea. Kwa hivyo wewe ndiye ambaye unayemharibu mtoto wako. Wacha nikuambie, siku moja kuna kitu ambacho kitakuja kufanyika. Unanielewa? Hizo vitu ambavyo amekuibia, zingine umekula, vingine umeuza, ukatumia zile pesa. Hizo pesa hazitaweza kukusaidia siku hiyo. Kwa hivyo kama wewe ni mzazi na unajua ya kwamba mtoto wako ana kazi ambayo itakayoweza kumpea kipato ya kununua vile vitu ambavyo anavyokuletea, unajua vizuri mtoto wako ana uwezo wa kuvinunua hivyo vitu ambavyo anavyokuletea, halafu wewe unavipokea, unavificha, unafurahia. Wewe mzazi, maisha ya mtoto wako pamoja na wewe hayako sawa. Kwa hivyo kama wewe ni yule mzazi ambaye unajua vizuri mtoto wako ni mhalifu, tafadhali ongea na yeye kabla hakujaharibika. Unanielewa? Kama hutanielewa saa hii, kuna siku utakuja kuyaelewa haya maneno. Bye.